Ukiota umeachwa na ndege, umefika airport ukapata ndege imeshaenda, ama wote unaona umefika kwenye kituo cha basi, ulikuwa unasafiri ukakuta basi limeondoka, ama unaliona kwa mbali limekuacha. Basi ndoto hiyo inakuzungumzia ya kwamba kuna roho ambayo inapigana nawe. Muda tu unapaswa kubarikiwa, muda tu umekaribia baraka, basi ile roho inakutangulia kukuzuilia ili usiweze kufika kwenye baraka zako. Sasa unapoota ndoto hiyo, umeachwa na ndege, umeachwa na usafiri, basi jua kwamba ulikuwa umefika kwenye baraka zako, ulikuwa umefika kwa kile ulichokuwa unatamani, ila sasa kuna roho inakupinga kufaulu. Unaonaga baraka kwa mbali, unaionea kwa mbali, lakini sasa haufikii. Pia ukiota ndoto unaona uko darasani ama unafanya mtihani, ukakuta kwamba umechelewa kufanya mtihani, umechelewa, umekuta watu wamemaliza mtihani, ilikuwa siku ya mtihani, basi na kuonesha kwamba itakuwa vigumu kwako kuweza kupata baraka kwa sababu kuna roho inakunyemelea dakika ya mwisho. Muda ule wa mwisho wa wewe kufaulu, jambo linatokea. Kwa hiyo unapaswa kuzingatia na kumwomba Mungu sana. Ni sawa pia na kuota unapanda mlima, kisha unapofika pale juu unaanza kuteleza, unaanguka, unarudi chini, ama unapata kuna mtu pale juu anakusukuma. Ni kwamba unapingwa kipindi cha mwisho usipokee baraka zako. Kwa hiyo kama umekuwa na ndoto aina hii, wapaswa kumwomba Mungu kabisa bila mchezo, ili Mungu akufungue. Barikiwe sana. Shalom.